Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Zuchu bwana, naona ameamua kuwajibu watu hapa kwenye peji yake ya Instagram baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti wimbo wake mpya wa Nimechoka na anadai ni track namba 11 kwenye albamu yake. So ameweza kuachia kionjo, lakini anadai kionjo kimekuwa kikubwa, watu wanafanya ma-challenge huko TikTok na sehemu zinginezo. Kwa hivyo akasema jamani, asanteni sana kwa kugeuza machozi yangu kuwa pesa, kwa sababu nimetoa kionjo tu cha huu wimbo, lakini wimbo umetrend kweli kweli na bado haujatoka. Sasa kuna huyu hapa shabiki anajiita Mrs Kudesh, ambapo amekuja na kusema kwamba hiyo nyimbo bila kufanya kiki ya kuachwa na Nasibu. Anasema kwamba hiyo nyimbo bila kufanya kiki ya kuachwa na Nasibu, sawa, nyimbo ilikuwa ni moto sana bila hata yeye, wewe msanii tu bora. Hey, by the way, alichokiandika anakijua mwenyewe, lakini kwa kifupi alikuwa anamaanisha kwamba hiyo nyimbo ambayo Zuchu ameweza kuiachia kionjo cha Nimechoka, anasema ilikuwa haina haja hata kufanya kiki ya kuachwa na Nasibu. Anasema ni nyimbo ilikuwa ya moto, lakini pia alikuwa anaweza kuipush yeye kama yeye. Zuchu, unajua kitu gani ambacho kamjibu shabiki? Amekuja na kusema kwamba kwani ukitazama unahisi nahitaji kiki ili inisaidie nini mimi? Zuchu anasema kwani ukitazama unahisi nahitaji kiki ili inisaidie nini mimi? Unahisi kuna mtu anaweza nigusa kwa kupromoti kazi zangu? Zuchu anasema unahisi kuna mtu anaweza kunigusa kwa kupromoti kazi zangu? Au kusema huoni attention nilionayo kwenye tasnia? Nimevuka huko mimi. Na kama bado imani yako ipo huko, basi wewe ni moja kati ya wale mnaojipa moyo na msiotaka kukubaliana na ukweli. Anasema this is my era period. So huyo Zuchu, huyo ni Zuchu, anasema ameshavuka huko kwenye kufanya makiki, ameshatoka huko. Zuchu anasema hii ni karine yake hii. Anasema hakuna mtu yoyote yule anaweza akamfikia katika kupromoti nyimbo Zuchu. Anasema kwani huoni attention nilionayo kwenye industry? Huoni attention nilionayo kwenye tasnia mpaka mimi nianze kufanya kiki? Sasa huyo hapa Kudesh akaja akasema kwamba anyway Zuchu, mimi ni shabiki yako na amini unachokifanya, so tumezoea sana hivyo vitu kwako, nao isijitokeze tena kuimba, unajua bwana, please isiwe kiki please, nyimbo hii ni kali sana. Na huyu akaja akasema Zuchu boss, kwa sababu kwamba Zuchu kila mmoja anaachwa, so keep my kwamba kila mmoja anaachwa, so keep my kwamba keep my your business my sister. Yakasema pia kwamba Zuchu wewe fanya unipe namba nijaribu bahati yangu bwana. Kwa sababu kwamba Zuchu no Zuchu usimuache D. Mlipendezana sana kama Jay na Beyonce, Jay-Z na Beyonce. Na mlipendeza sana mkiimba pamoja. Mnatupa attention kuwatizama kila mara. Yakasema kwamba Zuchu kama I believe in you, anasema mimi ninachojua ni kukupenda tu. Yakaja akasema pia kwamba you are the queen period. Yakaja akasema Zuchu vikalio vyako. Yakasema kwamba nitetee. Yakasema kwamba umemuweza kabisa Zuchu. Yakasema kwamba umeongea ukweli dia. Anasema na mimi macho yangu yanaona kivo hivyo. Kama ni kweli roho yangu itaniuma sana. Kwa sababu kwamba Zuchu prove sababu tumechoka drama. Kwa sababu kwamba Zuchu aburuze. Anasema kwamba mami yani watakoma. Anasema wacha tuendelee kuenjoy mziki wetu mzuri, nimechoka. Yawaza pia kwamba mpaka amekuandikia ukurasa basi ujue ni kweli na umemgusa. Akamtagi huyo Mrs Kudesh. So anasema kwamba kama Zuchu mpaka ameandika ukurasa mrefu basi huyu hapa anasema ujue umemgusa. Alafu Mrs Kudosh Mimi siwezi kudeshi, ni mtoto wa mwaka 2000 kabisa huyo. Mtoto mdogo. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba well said, it's your era period. Sasa kwamba nimevuka huko, mmevuka huko hatukatai, lakini huku nyuma amefanya kiki tena kupromote wimbo, so it's not wrong kwa shabiki kutoa maoni. Anasema that is the foundation you built. So huyu hapa anasema ni kweli Zuchu na Diamond Platnumz wameshavuka huko kufanya makiki manini hayo, lakini mwanzo ndo alikuwa maisha yao, ndo alikuwa anaishi hivyo. Kwa hivyo huyu hapa anasema sio baya kwa shabiki, sio vibaya kwa shabiki kuhisi kwamba hiki ambacho wamekifanya ni kiki na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba wakukome Zuchu wangu hata ikiwa kiki, nini inawasumbua? Akasema kwamba sweetheart, you don't anasemaje huyo? Anasema you don't owe anything an explanation. Tunaona kazi zako na records you making. Anasema let people say and they think what they want. Anasema ndo kazi za binadamu. Continue being you. Yakasema pia kwamba ni nini una simp kwake wakati umemwambia ukweli. Huyu akaja akasema ila Zura bwana, kwa sababu kwamba Zuchu wewe mbwa sana na hizo kiki zako za kitoto. Anasema used to love you but now, kaweka hapa emoji ya dustbin. Zuchu wewe ni mjinga sana. Mjinga kwamba Zuchu mjinga hajibiwi. Piga kazi Zuchu. Mwambie kama raise, kwamba mwambie kama raising na yeye afanye kiki. Eti kama raise au kama alikuwa anamaanisha kama rais na yeye afanye kiki.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.